Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Bado tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu. Kilichosababisha vita baina ya Iran pamoja na Israel ni mpango wa nyuklia wa Teheran. Hili ni jambo zito ambalo Israel ilihisi litawaangusha na litakuwa ni kitisho kwa upande wao. Lakini pia ikumbukwe Israel nayo inamiliki silaha za nyuklia licha ya kwamba kuna siri nzito katika umiliki wao wa silaha za nyuklia. Lakini baadaye jambo hili liliendelea kufichuliwa taratibu. Lakini je, unamfahamu aliyefichua siri za mpango wa nyuklia wa Israel na kufahamisha kwa mapana kuhusu mtu huyo? Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema baada ya shambulio dhidi ya Iran, tumefanya shambulizi katika moyo wa mpango wa silaha wa Iran. Shambulio hilo liliacha shaka kidogo kuhusu nia ya vita ya Israel. Iran ikasisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni wa amani, lakini Israel kwa miaka mingi imekuwa ikidai kuwa Iran inafuatilia kwa siri mpango wa silaha za nyuklia. Israel yenyewe inafuata sera ya kutodhibiti wala kukanusha silaha zake za nyuklia, lakini ulimwengu unaamini kuwa Israel inamiliki silaha za nyuklia. Sababu za ufichuzi huu inaweza kuhusishwa na mtu mmoja ambaye ufichuzi wake ulifichua operesheni za siri za Israel kuwa na nguvu za nyuklia. Hatua hii nusura imponye uhuru wake na kwa takribani miongo miwili. Mtu mmoja alifahamika kwa jina la Mordechai Vanunu. Vanunu alikuwa mfanyakazi wa zamani wa kituo cha utafiti wa nyuklia cha Dimona, akifanya kazi katika kituo hicho kwa miaka 9 hadi mwaka 1985. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC kupitia tovuti yake bbcswahili, kabla ya kuacha kazi alipiga kwa siri picha za kituo hicho. Picha zilionyesha vifaa vya kuchimba nyenzo za mionzi kwa utengenezaji wa silaha na maabara ya mfano wa kituo cha nyuklia. Mnamo mwaka 1986 alijiunga na kikundi cha kupinga nyuklia huko Sydney, Australia, ambapo alikutana na mwandishi wa habari wa kujitegemea wa Colombia aitwaye Oscar Guerrero na kumshawishi kuchapisha picha hizo. Kwa hivyo aliwasiliana na Peter Hannam, mwandishi wa habari wa gazeti la kila wiki la Uingereza la The Sunday Times. Mnamo Oktoba mwaka 1986, gazeti la The Sunday Times lilichapisha makala ambayo ilisifiwa kuwa mojawapo ya sehemu bora zaidi ya uandishi wa habari wa Uingereza. Kichwa cha habari kilikuwa imefichuliwa siri ya silaha za nyuklia za Israel. Chanzo cha makala hiyo ilikuwa fundi wa nyuklia wa Israel Mordechai Vanunu. Ufichuzi wake ulithibitisha shaka juu ya uwezo wa nyuklia wa nchi yake na kuonyesha kuwa mpango wao wa silaha za nyuklia ulikuwa mkubwa na wa juu zaidi kuliko ilivyofikiriwa hapo awali. Alifanya kazi katika kituo cha utafiti wa nyuklia cha Dimona katika jangwa la Negev, karibu kilomita 150 kusini mwa Yerusalemu. Gazeti la kila wiki lilihitimisha kwa Israel inakuwa nchi ya sita duniani yenye nguvu za nyuklia na inaweza kuwa na vichwa 200 vya nyuklia. Tulikuwa na wasiwasi, tulikuwa tumechoka, watu wengi hawakuwahi kuandika habari kubwa kama hiyo hapo awali, ripota wa Sunday Times Peter Hannam aliliambia shirika la habari la BBC. Lakini kufikia siku ambapo Sunday Times ilichapisha habari hiyo mnamo Oktoba 5, chanzo chao cha asili kilikuwa kimetoweka. Mwanahabari wa Sunday Times Peter Hannam alikutana kwa mara ya kwanza na Mordechai Vanunu huko Sydney, Australia mwezi wa Agasti mwaka huo na akavutiwa sana na sura yake. Nilipomwona Vanunu alikuwa mtu mdogo mwembamba mwenye upara kiasi, aliyejiamini, aliyevalia kwa njia isiyo rasmi na kwa hakika ni kama mwanasayansi wa nyuklia, Hannam alisema. Lakini alidhamiria kujulisha ulimwengu kile alichokiona Dimona. Mwishoni mwa mwaka 1985 Vanunu aliamua kuacha kazi yake na kuzuru bara la Asia, akiwa amekatishwa tamaa na jinsi Israel inavyowatendea Wapalestina na kutengeneza silaha za nyuklia. Kabla ya kuondoka Israel, alipiga picha kutoka ndani ya kituo cha nyuklia, picha zinazoonyesha mashine za kuchimba vifaa vya mionzi kwa ajili ya utengenezaji wa silaha na mifano ya maabara ya vifaa vya thermoelectric. Uamuzi huu ulimpeleka kwanza London na Sunday Times, kisha Roma na kutekwa nyara na shirika la ujasusi la Mossad, na kisha kurudi Israel na kifungo cha muda mrefu gerezani. Alianza kusimulia kisa chake cha kuvutia sana cha jinsi alivyoleta kwanza kamera bila filamu, kisha baadaye akaficha filamu kwenye soksi yake na kupiga picha kwa siri usiku wa mapema asubuhi, alisema ripota wa Sunday Times Peter Hannam.
Wahariri wa Sunday Times walimhimiza Hannam kumleta Vanunu London ili kuangalia usahihi wa habari yake. Licha ya wasiwasi, Vanunu alikubali kusafiri kwa ndege hadi Uingereza. Gazeti la Sunday Times lilimweka katika hoteli ya siri nchini nje ya London, lakini alihangaika na kuhamishwa hoteli moja katikati mwa London ambako jambo ambalo hakutarajia lilitokea. Wikendi hiyo alikuwa amekutana na mwanamke mmoja mtaani aliwahi kumuona mara kadhaa na kwenda naye kwenye sinema. Nikauliza, una uhakika kuwa huyu mwanamke ni yule unayesema kuwa ndiye? Hannam alisema. Wakati wa kukaa kwake London, Hannam alizidi kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa Vanunu na mara kwa mara aliuliza kuhusu ustawi wake. Mara ya mwisho Vanunu alisema, nitaenda kaskazini mwa Uingereza kwa siku chache tu, usijali. Na nikasema chochote utakachofanya nipigie mara mbili kwa siku ili nihakikishe uko salama. Mwezi mmoja baadaye, serikali ya Israel ilifichua kwamba Vanunu alikuwa amenaswa na mtego wa kutongozwa huko Roma na alichukuliwa kwa mashua hadi Israel. Akiwa anasafirishwa kutoka gerezani kwa gari la mizigo, aliandika maelezo fulani ya jinsi alivyotekwa nyara kwenye kiganja cha mkono wake na kukishika nyuma ya kioo ili waandishi wa habari waliokuwa wakisubiri waweze kuona taarifa hiyo. Alisema kuwa huko London alikuwa na rafiki na wakala wa Mossad mzaliwa wa Amerika aitwaye Cherry Bentov ambaye alijificha kama mtalii. Wakala wa Mossad alimdanganya aende Roma kwa siku chache mnamo Septemba 30. Alifika huko, alitekwa nyara na kupoteza fahamu. Vanunu alishtakiwa Machi 1987 kwa makosa ya uhaini na ujasusi na akahukumiwa kifungo cha miaka 18 jela. Alitumia zaidi ya nusu ya muda huo katika kifungo cha upweke. Nilitaka ulimwengu ujue kinachoendelea. Huu sio uhaini, huu ni kufahamisha ulimwengu kinyume na sera za Israel, alisema katika mahojiano yaliyorekodiwa kutoka gerezani. Aliachiliwa mnamo Aprili 21 mwaka 2004, lakini hakuruhusiwa kuondoka Israel. Tangu wakati huo amekamatwa tena mara kadhaa na kukiuka masharti ya msamaha wake au kuachiliwa. Hujachukua chochote kutoka kwangu kwa miaka 18. Hutachukua chochote kutoka kwangu kwa muda wa miezi mitatu, Israel. Aibu ni yako, Vanunu alifoka kabla ya kukamatwa tena mwaka 2009. Lakini kulikuwa na siri iliyofichwa. Kabla ya ufichuzi wa Vanunu kulikuwepo na taarifa kuhusu uwezo wa nyuklia wa Israel hata miongoni mwa washirika wake wa karibu. Israel inaaminika kuanza mpango wake wa nyuklia muda mfupi baada ya nchi hiyo kuanzishwa mwaka 1948. David Ben-Gurion, waziri mkuu wa kwanza wa nchi hiyo, alielewa thamani ya kuzuia nyuklia, lakini hakutaka kuhatarisha uhusiano wa kirafiki na nchi za Magharibi kutokana na kuenea kwa silaha zisizo za kawaida katika eneo lisilo la utulivu. Hivyo Israel ilifikia makubaliano ya siri na Ufaransa kujenga Dimona, mtambo wa kuzalisha umeme unaoaminika kuwa ni wa uzalishaji wa nyenzo za silaha za nyuklia katika miaka 1960. Kwa miaka mingi Israel ilidai kuwa Dimona ilikuwa kiwanda cha nguo. Wakaguzi wa Marekani walitembelea kituo hicho mara kadhaa katika miaka 1960, lakini waliripotiwa kufahamu kuwepo kwa vituo vya chini ya ardhi kwa sababu viingilio vya lifti na mahandaki vilifunikwa kwa matofali na plasta. Kulingana na makadirio ya kituo cha kudhibiti silaha na kuzuia kuenea kwa silaha, Israel kwa sasa ina vichwa 90 vya nyuklia. Hata hivyo, nchi hiyo imedumisha sera rasmi ya utata kuhusu uwezo wake wa nyuklia, na viongozi wa Israel wamerudia kusema kwa miaka mingi kwamba Israel haitakuwa nchi ya kwanza kuanzisha silaha za nyuklia katika Mashariki ya Kati. Tangu mwaka wa 1970 hadi 1991 imejiunga na mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia, makubaliano ya kuzuia kuenea kwa nyuklia na kuhimiza upokonyaji wa silaha. Nchi tano ambazo ni Marekani, Urusi, Uingereza, Ufaransa na China zinaruhusiwa kumiliki silaha kwa sababu zilijenga na kufanya majaribio ya mabomu ya atomiki kabla ya Januari mosi mwaka 1967. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.